Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa taarifa kwa umma. Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilifungia miaka 2 Manara kujihusisha na shughuli yote ya mpira wa miguu, any football related activity, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Said amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 kipengele cha kwanza A ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya 16 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa, kamati ya maadili ya TFF Secretariat ilimwandikia barua Mhandisi Said kuhakikisha kwamba klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka na mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook at Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.